Kilimanjaro hapa Moshi kwa ajili ya kukutana na wateja wetu. So tumetumia nafasi mchana kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, na elimu hii ilijikita zaidi kwenye maeneo ya kodi, fursa mbalimbali pamoja na huduma ambazo benki ya NBC inazitoa. Na baada ya shughuli ya mchana ya mafunzo, tumejumuika katika ukumbi huu kwa ajili ya kubadilishana mawazo na wafanyabiashara, kujaribu kutoa huduma mbalimbali ambazo zimekuja siku za karibuni katika benki yetu ya NBC, tukiangalia vile vitu kama huduma za kidigitali, tukiangalia mitandao ya kielektroniki, huduma ambayo inakuja kuwa mpya kabisa mwezi huu wa 6, lakini vile vile huduma za POS ambazo tunakuja na huduma za kisasa kabisa na za kipekee kutokea hapa Tanzania. Lakini vile vile sisi kama benki tumekuja na huduma mbalimbali, mfano kwa wale watu ambao ni wakandarasi wakihitaji bid bond au wakihitaji advance payment guarantee, performance guarantee, benki ya NBC sasa inatoa bila kuhitaji dhamana ya aina yoyote. Lakini vile vile mikopo ya magari, mashine ambazo mashine peke yake ndio inakuwa dhamana ya mikopo hiyo. Kwa wale wasambazaji na watoa huduma kwenye makampuni mbalimbali, iko mikopo ambayo haihitaji kabisa kuwa na dhamana. Lakini mikopo yote ambayo chini ya milioni 150 kushuka chini ni mikopo ambayo benki ya NBC haitakuuliza kuleta mahesabu ya aina yoyote. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukijumuika na wateja wetu na kubadilishana mawazo, kuangalia maeneo ambayo tunaweza kuongeza juhudi zaidi na katika kuhakikisha kwamba biashara inakuwa kwa pamoja. Tunawakaribisha sana benki ya NBC, tunaendelea kuwa imara na matawi yote nchini na wakala zaidi ya 5,000 ambao wanafanya kazi Tanzania nzima. Karibuni sana NBC, daima karibu nawe. Karibuni sana, asante.
Molel ni meneja wa tawi la NBC Moshi, na leo tuko hapa Kuringe Social Hall tukiwa na semina ya wafanyabiashara na baadaye tutakuwa na chakula cha jioni na wateja wetu, likiwa lengo kubwa ni engagements na wateja wetu. Imepita muda kidogo sasa toka mwaka 2018 tulivyofanya kwa mara ya mwisho. Sasa na kutokana na changamoto kidogo za COVID tuliweza kuwa tumepumzika kwa hiyo miaka miwili, lakini sasa tumerudi, tumekuja kufanya engagement. Kubwa ni kukaa na wateja wetu, kuwaambia product mpya tulizonazo na wao waweze kuja kuzipata. Kubwa lakini ni kukaa na wateja wetu na kula nao chakula cha jioni na kuongeza ule ukaribu tu na wateja wetu. Tumekaribisha wateja mbalimbali, wateja wadogo, wateja wa kati, wateja wa business banking, wateja wa corporate banking. Kwa hiyo leo tuko kama benki nzima ya NBC hapa kwa ajili ya engagements na wateja wetu. Na mchana tulianza na semina ya wafanyabiashara kuanzia muda wa saa 8 mpaka saa 12, na palikuwa na facilitations mbalimbali na walipata training na baadaye walipata certificate wale waliokuwa wamehudhuria training. Na jioni tukawa na dinner na gala dinner ya wateja. Tulifurahi na kuongea na wateja wetu mbalimbali, na engagements zimekuwa zikiendelea, na tunaamini wateja wetu sasa watakuwa comfortable kutumia benki zetu na baadhi ya huduma nyingi mpya tulizozitambulisha kwao. Na wakaribisha sana NBC. NBC daima karibu na wewe.
Labda ni nini manufaa ya haya mafunzo? Faida za haya mafunzo ni yapi kwa wateja wenu?
Okay, kwa wateja wetu kwanza, cha kwanza ni mahusiano kuwa karibu pamoja na wateja wetu. Cha pili pia ni kuwaonyesha na kuwaeleza wateja wetu jinsi gani wanaweza wakaendesha biashara zao kwa uweledi na kuwapa zile product ambazo ni mbalimbali ambazo tunazipata katika benki yetu ambazo zingi tumewaambia, na kuendesha biashara zao kiweledi kwamba kile wanachokopa kinatumika kwa usahihi na kiweze kurejesha. Na lengo letu sana wateja wetu wakue kutoka step moja na kwenda nyingine, na ni wateja wa aina zote kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Tumekuwa na semina nao kwa siku nzima na baadaye tukawa na chakula cha jioni pamoja na wao.
Rudia jina. Rudia jina lako.
Okay, kwa jina naitwa Lazaro Molel, ni manager wa NBC tawi la Moshi.
Asante sana. Sasa baada ya kupata mafunzo haya na pia kupata morali ya kufanya kazi upya kupitia training ya leo na pia kupitia presentation mbalimbali ambazo zimetolewa na wataalamu wetu wa benki, imetujengea matumaini mapya kiasi kwamba sasa tunafikiri tutaanza upya na kuendelea kuitumia benki vizuri, lakini pia kuwaelezea wenzetu wale ambao hawakupata nafasi ya kuwa hapa, wafanyabiashara wenzetu, namna ambapo tumenufaika siku ya leo, lakini pia zikitokea event kama za leo na Matumizi ya benki kama tuliyopata leo, basi tutumie vizuri fursa hizi kama wananchi ili kuendeleza nchi yetu na pia kuendeleza biashara zetu katika ufanisi. Asante sana. Sidhani kama kuna vitu vipya sana, lakini pia kuna vitu ambavyo tumekumbushwa. Kibiashara watu wengi tunakuwa tunaendesha biashara kiutamaduni, lakini sasa leo kupitia presentation mbalimbali na shule tuliyoipata tumegundua pia na tumekumbushwa pia kwamba biashara haziendeshwi kiutamaduni, lazima ziendeshwe kiutaalamu ili mwisho wake uwe endelevu. Sio unaanza biashara leo kesho imekufa. Na sasa taaluma tuliyoipata leo inatuwezesha kwenda mbali kama vile tutaweza kuizingatia na kama vile tutaweza kuifuatilia, na kama nilivyosema tunatakiwa sasa tupeane habari na tupate semina kama hizi mara kwa mara inapowezekana. Na pia nashauri taasisi nyingine za kibiashara na hata zile za kiserikali kama TRA wajaribu kuendesha semina kama hizi ili kuendelea kutupa ili kutufunua zaidi kibiashara na pia kuendelea kutukumbusha namna ya uendeshaji wa biashara zetu pale ambapo tunakuwa tumekwama kwama tunapata suluhisho, na pia pale ambapo tunahitaji kusaidiwa kitaalam basi tunajua ni wapi pa kupata taaluma hizo. Asante sana. Okay. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Hermenegildi Leia Mtenga, nifanya biashara mjini Moshi na pia nje ya mji wa Moshi kwa maana ya wilaya zake. Nafanya biashara ya bia za jumla, vinywaji vya jumla kwa ujumla pamoja na rejareja. Naendesha biashara ya hotel na pia naendesha biashara ya baa mjini Moshi inayojulikana kama Central, Moshi Central na Pixie Resort ambayo iko Kibosho Road, Moshi. Kwa ujumla tumenufaika siku ya leo, lakini pia niseme tumenufaika muda mrefu kupitia benki yetu ya NBC, lakini leo pia tumepata
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0655000100 na 0756580000.